Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, karibu katika kipindi pendwa, kipindi ambacho nimekuandalia kwa lengo la wewe kujifunza, hasa yule anayetaka kwenda chuo na yule ambaye yupo chuo. Kipindi chetu kinaitwa College Mitikasi. Hapo utapata kujua ile mitikasi yote na yale mambo mengi kuhusiana na masuala ya chuo, sababu za kimapenzi, yani malumbano yote kuhusu chuo. Nadhani wengi mnaelewa nikiwa chuo vitu gani mnapitia, hasa ni gani mnakuwa mnazipata. Niko na mgeni hapa atajitambulisha na moja kwa moja tutaanza mitikasi yetu ya chuoni bana. Mambo vipi?
Safi za kwako.
Salamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmad Saidi, ni mwanafunzi wa diploma mwaka wa mwisho katika chuo cha DSJ.
Chuo cha DSJ ni chuo ambacho kinajihusisha na nini kwa ambaye hajui?
Ndio. Chuo chetu sisi ni kinajihusisha na taaluma ya uandishi wa habari. Kunatolewa pale mafunzo kwa ngazi ya certificate na ngazi ya diploma.
Yaani cheti
Kwa Kiswahili wanasema ni astashahada na stashahada.
na stashahada.
Ndio.
Astashahada.
Na
Unajua muda mwingine sio Kiingereza tu ni kigumu, hata Kiswahili pia ni kigumu.
ya sana.
Sasa kwa jumla nataka kujua ni namna gani mpaka ulifika chuoni, yani kwa mara ya kwanza ile ukasema sasa nachagua DSJ, ngoja niende nikasome.
Okay. Mimi nilivyomaliza sekondari sikwenda moja kwa moja nani DSJ pale. Mimi nilirudi form 5, lakini baada ya kusoma form 5 kwa mwaka ikatokea ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona ulivyotokea, watu tukaenda likizo. Baada ya kurudi tukaambiwa, bwana, sasa hivi ili muendelee na masomo inabidi mfanye mitihani. Kwa sababu gani? Mlishasoma sehemu kubwa, kwa hiyo mtafanya mitihani mwingie form 6. Lakini
Hebu subiri kwanza. Unajua kwa kipindi kile cha corona ilikuwa ni likizo ya miezi mingi, alafu uambiwe urudi ufanye mtihani kweli?
ya takriban 4 ndo kilichotukuta. Kwa hiyo sasa sisi tulivyofanya ule mtihani tukajikuta wengi wetu tulikuwa tumepata division 4 huku, yani zile marks za mwisho mwisho huku, wengine mpaka division 0 walipata. Tukaambiwa kutokana na matokeo yenu inaonekana likizo mlikuwa hamsomi, inabidi mrudie. Lakini sasa
Tutasoma nini na ni likizo? Tumeipa likizo ya corona sio ya kusoma.
ndo hapo likizo ya corona sasa.
Utasomaje?
Sasa kwa wazazi wakaja juu vile, yaani watoto wetu nyewe wenyewe mmewaambia warudi nyumbani, hamkuwa mkiwatumia hata material wasome au vipi, alafu leo hii wamerudi tu mnawapiga mtihani.
Alafu utasomaje kitu usichokijua?
Ndo hapo hakuna mwalimu, hakuna chochote, huna notes, huna nini, yani upo nyumbani usome. Sawa, tulikuwa na madaftari tunasoma shule, lakini ukirudi nyumbani kusoma tena vitu vile vile, alafu yani miezi 4 mfululizo, hata ile motisha yenyewe inakata ile.
Kwa miezi minne.
Kwa hiyo sasa ile wazazi kuingilia kati na hivi na hivi, wakasema kama hawatarudia masomo basi kama vipi wabadilishe tuende shule zingine hapa wahame. Na kwa kuwa tulikuwa tunasoma, mimi nilisoma shule ya private,
Kwa hiyo yani huu ulikuwa ni utaratibu wa hiyo shule, sio kwa shule zote.
utaratibu wa shule hiyo, yani kwamba kukiwa kuna likizo yoyote mkirudi ndani ya wiki 2 za mwanzo lazima mfanye mtihani waangalie likizo mlikuwa mnasoma au likizo ndo mlienda kulikizozika kweli kweli yani.
Lazima mfanye mtihani. Kurelax. Masomo pembeni.
Sasa baada ya kuwa hivyo ikabidi mimi nitoke pale, lakini mimi sikutaka tena kwenda shule nyingine, maana nilikuwa nimeshasoma mwaka mzima, yani nimesoma form 5 mwaka mzima, nategemea nikirudi naenda kuingia form 6, lakini imetokea hivyo. Kwa hiyo mimi nikaomba niende chuo. Ya chuo changu cha kwanza ambacho nilienda DIT. Kwa sababu pale nina rafiki zangu wengi ambao wapo, mambo mengi pale, yani nilijua nikienda sitakuwa mgeni moja kwa moja ile pasi, yani unafika yani unakuwa mgeni ile sehemu ile yani
Oh, unataka kuniambia moja ya sababu iliyokufanya uende DIT kwa sababu kuna rafiki zako.
sio kwa sababu labda kuna elimu nzuri kuna nini. Mimi elimu nzuri nimeenda kuijua pale kwamba hapa kuna elimu nzuri, lakini mimi sababu ilionipeleka kulikuwa kuna rafiki zangu pale, kuna watu nawajua ndo naenda. Kwa
Siku ya kwanza kufika DIT ulionaje?
siku ya kwanza kufika, mara yangu ya kwanza kufika nilifikia tu kuchukua fomu, kujaza fomu na nini. Kwa hiyo nilikuta kuna utaratibu ule, sijui umefika, ukifika getini pale sijui unaulizwa sijui unaenda wapi nini, mlinzi ndo anakuchukua mwenyewe anakupeleka ofisi unayoenda wewe ni hii hapa.
Nakupeleka.
Ukifika pale reception sijui unaulizia nimekuja kuchukua fomu, unaulizwa unataka kusomea kitu gani, fomu unaenda kachukue sehemu fulani hivi na hivi, lakini kama bado hujajua unataka kusomea kitu gani, wanakushauri, wanakupa listi ya kozi zao, wanakwambia rudi nyumbani kafikirie, ukipata majibu njoo tena chukua fomu, au unaweza ukajaza mtandaoni, utafanya malipo ya fomu na kila kitu huko mtandaoni, kwa sababu Pale sikupelekwa na serikali. Si unajua unaweza ukachaguliwa na serikali kwenda chuo. Sasa mimi nilienda mwenyewe, kwa hiyo mimi nilikuwa ni kama vile mwanafunzi ambaye hata ada najilipia mwenyewe, kila kitu mwenyewe.
Okay.
Ya, kwa hiyo wakanipa maelekezo hayo. Mara ya kwanza nilikwenda, nilipenda of course. Yaani nimeenda naona utaratibu mzuri, hakuna ile sijui masuala unaenda sijui nenda sehemu fulani ulizia sijui kata hakuna.
Kata kushoto kulia.
Yaani mlinzi mwenyewe anakushika na kupeleka, kwa hiyo nikavutiwa napo.
Sasa umesema kwanza moja sababu kubwa ilikupeleka DIT kwa sababu ya marafiki zako.
Ndio. Sawa sawa.
Na first day umeenda ulienda kuchukua form pale, sasa unaambiwa unasomea kozi gani, ilikuwaje hiyo situation?
Ndio. Kusema kweli mimi nilivyoambiwa nasomea kozi gani, mimi sikuwa najibu, mimi niliuliza kozi zilizopo ni zipi. Kwa hiyo wakajua tu huyu kwa inavyoonekana yani hivi, wao si wazoefu, huyu bado haelewi.
Haelewi.
Kwa hiyo cha kufanya tumpe kama vile muongozo, akananiambia kuna kozi hizi zinajihusisha na mambo haya na haya.
Elimu.
Sasa kwa kuwa kozi ni nyingi, wana kozi zaidi ya 20. Sasa walipokuwa wananiambia vile, unajua kozi zaidi ya 20 umeambiwa kwa mara moja wanakuchanganya.
Akili inavurugika.
Yani ndio kwanza unavisikia hapo, hata hujawahi kutafuta. Maana mimi sijawahi hata kuresearch sijui DIT nini. Mimi tu kuna rafiki zangu walikuwa wananiambia si tuko DIT, wao wamemaliza form 4 walienda moja kwa moja pale.
Chuo.
Kwa hiyo wakaniambia si tupo DIT, tupo DIT, basi na mimi nikaenda, sija research, sijafanya chochote. Yaani nilikuwa sijui chochote. Hata sehemu mwenyewe sijui. Siku ya kwanza kwenda niliambiwa tu panda mwendo kasi, ukishuka kituo fulani ndo hapo hapo.
Mpaka unashangaa.
Yaani
Just assume basi ni mgeni sasa jijini, sasa ni mgeni.
ni mgeni ya.
Sasa moja kwa moja nataka kujua kwenye safari yako ya masomo DIT, ulisoma kwa muda gani DIT?
DIT nilisoma kwa mwaka mmoja tu.
Mwaka mmoja. Ambapo ulichukua kozi gani?
Mimi nilikuwa nachukua masuala ya vifaa vya hospitali ama inaitwa biomedical engineering. Yaani wahandisi wa vifaa vya hospitali hao, kwamba wanaotengeneza sijui x-ray hizi, masuala ya CT scan, sijui ukienda ultrasound nini. Ya ndio ilikuwa kozi ni hiyo ambayo nachukua.
Kwa pale unapiga pale mwaka mzima.
Nikapiga mwaka mzima.
Sasa tutajie changamoto, yani changamoto kubwa ambayo ulikutana nayo katika hicho chuo.
Changamoto kubwa nilokutana nayo katika kile chuo bwana, kile chuo mimi nilikuwa nimetoka shule sekondari, nimetoka nikaenda high school.
Kikakushinda ukaenda chuo.
Ukumbuke huku kote nilipotoka, mnakaa na mwalimu anaingia darasani kila kipindi, mnaitwa majina, mnafanya nini.
Mtoto mwingi.
Yani mwalimu anawaelekeza nyie, haya sasa hivi tunaenda maabara, sijui tunaenda kupima sijui nini inazungukaje, sijui sasa hivi njooni kuna hesabu hivi na hivi. Kwa hiyo unaona sasa umefika kule, yani kule ni wewe mwenyewe ujiongoze, alafu ukizingatia sasa masomo yenyewe sayansi.
Ujiongoze sasa.
Unajua sasa mambo ya sayansi yani yalivyo, purukushani zile.
Purukushani.
Sasa mimi mwenyewe hiyo sayansi yani nilikuwa ni kwamba unajua ile unafata mkumbo ile. Rafiki zangu wapo kule njoo hivyo. Nyumbani wananiambia ukisoma sayansi ndo masomo mazuri, unafaulu, ajira kwa wingi, pesa unapata nzuri, maisha yanakuwa mazuri.
Mazuri, ajira.
Kwa hiyo na mimi naenda, lakini ndani mwenyewe sijui hata nilikuwa nataka nini.
Oh, unasoma.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza nilokutana nayo ni vile kujiongoza mwenyewe kusoma masomo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama nayataka.
Unasoma tu.
Nasoma tu.
Na kama unaona kati kipindi unasoma physics, unaona kabisa yani vitu vinapita pita hivi.
Yaani unaona, yani unachora mstari wenyewe unaona kama mstari, mbona mstari wenyewe kama nimeuchora unacheza cheza fulani hivi, yani mstari haueleweki yani.
Kama
Yaani unajua masuala ya physics au mahesabu, yale anakuja hesabu unashangaa unagongwa swali hivi pa ili hapa ili haya shuka nalo.
Mahesabu. Yaani ni sawa na umetoka kwenye kipindi cha hesabu ukaingia cha physics.
Unashangaa nashuka vipi hapa? Cha physics. Yaani ukitoka hapo lazima kidogo uone mawenge. Unaweza hata ukaulizwa jina lako nani, mtu unaitwa Bakari, ukaanza kujibu mimi sijui nani, sijui Fatuma, sijui nani, yaani unachanganyikiwa fulani hivi yani.
Usahau usijue. Unaitwa Bakari ukaambia mimi naitwa Mwamnyeto.
Ndio hapo. Yaani unavurugwa kabisa. Kwa hiyo sasa vile kujiongoza mwenyewe ikawa kwangu changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, pale yani wana utaratibu, yani wapo strict sana. Pale ni kwa sababu wanafundisha diploma, wanafundisha degree na pia sasa hivi wanataka waweke na masters. Kwa hiyo umeshaona yani utaratibu wao yani wapo tu, yani wapo strict sana yani. Kwa hiyo mikimbizano ni mingi.
Kama ni mikimbizano ni mingi
Kama ukipewa sijui deadline, labda unapewa kazi unaambiwa inatakiwa kesho saa 2 asubuhi, ukipeleka saa 2:02 mwalimu haipokei. Na tena saa nyingine hata mwalimu mwenyewe hayupo, lakini anatoa maagizo. Ikifika saa 2 kamili anaomba mezani kwangu mtoe vitu vyote, chochote nitakachokikuta nikija hicho anachukua anaenda kutia kwenye dustbin, akijui iko.
na ndo assignment yako.
Na ndo assignment umehangaika nayo, umekesha hiyo.
Na ndo unategemea ufanye mtihani mwishoni.
Ndo hapo. Yaani kwa hiyo ilikuwa mambo ni mengi, alafu tena ukizingatia mwenyewe nilikuwa sina ile mwamko wa kupenda Ile science sijui masomo ya nini. Yaani nijitahidi kwa ule mwaka nilisoma, lakini mpaka namaliza mwaka nilisoma kwa shida sana. Alafu unakuja mwishoni pale unaambiwa, ndugu yangu, katika masomo 6 uliofanya mtihani, masomo 4 umesapu. Na hapa masomo 4 umesapu, unatakiwa urudie mtihani. Ukifeli tena masomo 3 unatakiwa urudie mwaka. Sasa mtu unajiuliza, nalipia naenda kufanya na narudia mitihani, natoa pesa ukumbuke. Nikishafanya tena hiyo mitihani ninabidi kama nimefeli nirudie mwaka. Ukiangalia masomo yenyewe kila ukisoma unaona mbona kaa kila kitu najua, lakini ukiingia kwenye mtihani unaona kaa kila kitu kipi, yani kama vile mtihani umetungwa Kichina, yani unaangalia huyu mwalimu katu
Kama hujawahi kuiona hivi eh? Siku hizi unasema mwalimu mifano aliyokuwa anatoa darasani hatoi kwenye mtihani.
ndo hapo. Yani mifano mnatolewa 1 jumlisha 1 kwenye mtihani unaenda kukuta maalama yamekaa na yanaanguka yanapandisha. Yani ukaona mtu unavurugwa fulani hivi. Sasa ndo ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa sasa niliona hivyo mimi nikawaambia tu nyumbani, bwana nyie, kwa hapa mimi ninavyoona mmeshajitahidi sana, mmenitolea pesa, nimesoma huu mwaka mzima. Semista ya kwanza niliposoma, mwaka una semista 2. Semista ya kwanza nimesoma, nimerudia, nimefanya sapu mitihani kama miwili hivi. Semista ya pili mitihani 4 sapu. Mimi kwa ninavyoona hata nikienda kufanya huko tunavyoendelea, hela zenu zinaenda kupotea.
Maana kwanza huu ni mwaka wa kwanza, bado kuna miaka mingine tena mbele.
Ndio kwanza mwaka wa kwanza. Na ndio tunaambiwa ndio mwaka rahisi, unaambiwa huu mwaka tuna introduce tu, yani tunakueleza kwamba kwenye haya masomo utasoma kitu gani kitu gani, kama sijui mnasoma na tulisoma sisi mpaka majenereta. Mtu anaenda kutengeneza vifaa vya hospitali lakini unafundishwa generator, unaambiwa sijui hapa ndo unatia mafuta, hapa unatia maji, hapa unafanya nini. Ukienda kwenye mtihani ukumbuke hata kimoja. Sasa ndio unajiuliza kama mwaka wa kwanza tutaambiwa ndo kwanza wananielekeza ndo hivi. Je, tukianza kusoma wenyewe itakuwaje?
Ilikuwa hatari. Na vipi kuhusu sapoti ya rafiki zako ambao uliwafuata?
Kusema ukweli vyuoni, yani katika kitu usifate marafiki. Yani hiyo mimi niligundua ile yenyewe ile wanasema wenyewe unapigwa ngumi nzito.
Yule yule rafiki yako yule ndo anakukataa.
Tena hakuwa mmoja, marafiki zangu walikuwa watatu. Wale marafiki zangu watatu tulikuwa muda wa kula wa kufanya nini tuko pamoja, sijui tunatoka leo usiku, sijui kuna sehemu tunaenda, sijui kuna nini, kuna msanii anakuja, sijui yani watu tunaenda pamoja.
Pamoja.
Lakini sasa inafika muda wa masomo, wao wapo mbele yako. Na tena kuna rafiki yangu mmoja alikuwa masomo ninayosoma mimi na yeye ndo anasoma hayo hayo. Yeye yupo mwaka wa pili, mimi mwaka wa kwanza. Lakini nikienda na swali lolote ananiambia, si Google ipo, unahangaika nini?
Kwa hiyo Google.
Sasa ukiangalia una Google, unaenda una Google unapata kitu kabisa unaenda nacho. Mwalimu anakuambia we, hichi mimi sikijui, hakipo hichi. Umekitoa wapi Google? Anakuambia Google kila mtu anaweka anachokitaka, hata wewe ukiamua leo unaandika utumbo wako unaweka pale, lakini hiyo sio kazi, hatuijui hiyo. Kwa hiyo ni marafiki pale ndo nikaona kwamba hawa marafiki kwangu hawana msaada. Na ndipo hapo sasa kutokana na vile vilivyotokea nikagundua ya kwamba yani mimi passion yangu, yani ninachokitaka nini hakipo kabisa katika science. Yani science mimi nilikuwa na force tu kwa sababu watu wananiambia huku ndo kwenyewe, lakini kwenye uhalisia mimi sipo kabisa huko.
Sasa vipi kuhusiana na safari yako ya katika uandishi wa habari? Yaani ulijuaje kwamba wewe nikienda pale nitapata kitu nachokitaka?
Kuhusiana na safari yangu ya uandishi wa habari, mimi baada ya kuambia vile nyumbani nao wenyewe walijifikiria, wakaona mpaka mtu kasema itakuwa maji yamefika shingoni.
Kweli maji yamefika shingoni.
Kwa hiyo wakaniambia tulia kwanza nyumbani. Nikakaa nyumbani, nakumbuka kutoka mwezi wa 10 2021 mpaka mwezi wa pili 2022, kama miezi 4 hivi. Baada ya kukaa nyumbani, siku hiyo mzee akaniita akaniambia hebu tukae chini kwanza.
Upo tu nyumbani.
Wewe unakaa kwangu unakula ugali wangu.
Kila kitu bure.
Sisi tulikuwa tuna kiduka kidogo cha tunauzauza sukari, majani ya chai nini. Kwa hiyo kile ndio kilikuwa kinasaidia kuleta mahitaji nyumbani. Nilichokuwa nafanya mimi ni kwenda tu kukaa dukani. Ambapo hiyo kazi ya kukaa dukani alikuwa anaifanya mwenyewe mzee kwa sababu ndio ilikuwa kazi yake. Lakini ameniambia sasa wewe pale dukani unakuja tu kuniongezea bajeti ya chakula mimi na kununulia tu chakula, maana kazi zenyewe unazozifanya mimi mwenyewe naweza kufanya. Hivi hamna chochote ambacho unaweza ukafanya? Sasa mimi nikamwambia mimi ninavyoona kama vile bado mimi sijui. Akamwambia mimi sitaki sijui. Wewe kwa ninavyokuona wewe, yani wewe kama vile umekaa kaa, yani siasa nyingi. Wewe hizi siasa zako hizi ungeenda kwenye uandishi wa habari kidogo ingekufiti.
Ungefiti.
Kaambia mimi mbona sina siasa, mimi waandishi wa habari sijui, mimi naogopa sijui kukaa mbele ya watu, sijui nini. Akaambia mbona unakuwa kama vile huelewi ambacho kinaongelewa.
Naogopa kamera.
Uandishi wa habari, magazeti yale unayoona, uandishi wa habari.
Wale wenyewe wanaopiga picha wanaokaa nyuma ya kamera nao pia ni waandishi wa habari. Waandishi wa habari sio lazima ukae mbele ya kamera hivi unatangaza sijui taarifa habari nini. Uandishi wa habari upo aina nyingi, mpaka redioni watu wapo. Si unasikiliza redio, wale pia wamesomea uandishi wa habari.
Ndio mzee anakupa elimu sasa.
Sasa kaanza alipokuwa ananielekeza sasa, ananiambia ni hivi na hivi, na mimi ndo kidogo kaanza, yani unajua ile unaanza kama vile unaona mbona kama ndo iko kwenyewe.
Kamoyo fulani kanakuja kuja.
Maana nikiangalia nikikaa nyumbani mimi nilikuwa nikikaa labda utakuta nimeandika hivi kiji shairi, kiji makala nasoma sijui ya nini.
Kama niende nisiende.
Anambia ndivyo vitu unavyovifanya inawezekana kama vile ni vitu tu unavifanya vya kawaida, lakini kama ungeenda ukasomea uandishi, wewe tayari ushaanza kuandika, utakuwa unapata misingi mizuri zaidi, utakuwa unaandika vizuri zaidi. Lakini pia inawezekana hata ukapata kitu kikakuvutia, yani ukataka ufanye hicho kinamna nyingine, yani uache kuandika ufanye kitu chengine.
Kitu.
Mimi nikamwambia basi sawa. Kwa kuwa nyumbani Kigamboni, mimi nikaenda Mwalimu Nyerere pale. Kwenda Mwalimu Nyerere bwana, wakanambia hapa sisi hatuna kozi ya uandishi wa habari kwa kipindi hiki. Wakanambia lakini kuna vyuo ambavyo kuna sijui ISM, sijui kuna vyuo gani hivi na hivi. Nikaelezea situation yangu. Mimi nimetoka form 4 nikaenda form 5 hivi na hivi na hivi. Wakanambia basi wewe chuo ambacho kipo karibu kitakufaa, nenda DSJ. Yule mdada aliponipeleka mpaka pale, mimi nikafika DSJ. Kufika pale siku ya kwanza tu ile kwanza nafika, yani ile siku nafika ya kwanza ndo nimeelekezwa, nimepewa mpaka namba ya simu, napiga shuka sehemu fulani njoo hivi. Siku ya kwanza kabisa mimi sikuvutiwa na nani na nilichokutana nacho pale, kusema ukweli.
Na
Yani nimefika nikaambiwa ukishapita getini waeleze unaenda sehemu fulani, nikaeleza. Walinzi walikuwa vizuri, walionyesha, hawakunipeleka kwa sababu ilikuwa ni karibu, ni sehemu inayoonekana. Waliniambia unaona mlango ule, ukiingia tu pale ndo kwenyewe ambako unaenda. Kwa hiyo mimi nilipotoka getini nikaenda, baada ya kuingia mule ndani nikakutana na mtu wa reception, akanambia umekuja kwa ajili ya kujiunga, hamna shida, wewe cha kufanya ngojea mimi niingie nikakuchukulie fomu, wewe subiri hapa. Sasa alipofika kule akapewa kazi ya kutafuta mafaili.
Kwa kuchelewesha.
Kupewa kazi ya kutafuta mafaili, mimi namsubiri hapa. Watu wanapita wananiangalia. Kipindi kile ilikuwa mimi nachukua fomu nijiunge na March Intake, ilikuwa ni mwezi wa pili ukumbuke. Kwa hiyo March Intake ilikuwa bado kabisa kama mwezi mzima. Kwa hiyo usajili wa intake zilizopita ulikuwa ushapita yani. Kwa hiyo mimi nimeenda pale, hakuna mtu ambaye anajua kama yeye ni mwanafunzi ndio kwanza umekuja kuchukua fomu. Akapita mkuu wa chuo, wewe ni mwanafunzi mpya. Sasa mimi mwanafunzi mpya nikaelewa kwamba nimekuja yani ndo nataka nijiandikishe. Mimi nikasema mimi ndio. Sasa mbona umekaa hapa muda wote? Umekaa unafanya nini? Hujui kama unatakiwa kuwa darasani au umekuja chuo kufanya nini? Sasa unajua vile mtu anaangalia ni kama vile anakuonea huruma hivyo, unalipa ada afu unakuja kukaa ofisini kwenye mabenchi ya ofisi, huna cha maana unachofanya. Unajua ile. Sasa mimi nikawa nashindwa kuelewana naye, nikamwambia mimi bado kuingia darasani. Yaani ilikuwa unajua ile kishakutana na mtu pia kukaripia hivi kidogo, kama unaogopa fulani maneno sahihi ya kusema hayaji.
Mpaka natetemeka.
Kwa hiyo sasa mimi nikamwambia mimi bado kuingia darasani. Bado kuingia darasani unamaanisha nini? Mimi nimetoka kwa darasa la wanafunzi wapya sasa hivi. Wewe unaniambia bado unamaanisha nini? Kwa hiyo unajua ile yaani unaona kama vile.
Shindwa kujitetea.
Kwa hiyo mimi ikabidi nitoke nikaenda kukaa nje.
Hapa pachungu.
Nikaelekezwa nikaambiwa kama unataka kukaa kuna sehemu za vimbweta ambako wanafunzi wanakaa kurelax nini, ndo kakae pale usubiri. Nikakaa bwana kuanzia saa 4. Ilikuwa saa 4 asubuhi. Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 muda wanatoka wanaenda kula lunch wafanyakazi. Yule secretary alipotoka alijua mimi nimeondoka. Kwa hiyo yeye akaendelea na shughuli zake. Sasa muda wa kwenda kula lunch akawa anaenda kunawa mikono hiyo sehemu ambayo iko karibu na ipo vimbweta. Kwenda kunawa sasa ndo kaniona. Wewe bado upo? Nikamwambia imekuwaje? Mimi nijua umeondoka. Nikamuelezea. Basi pole hivi na hivi, lakini ungekuja tu ofisini sijui hivi na hivi. Sasa yule ananiambia vile mimi ndio nishakaa nishasubiri nishafukuzwa kule.
Nishachoka.
Unajua mkuu wa chuo mwenyewe anakuambia yeye ndo mkuu wa chuo.
Shafula.
Alafu ndo anakuambia hivyo unafanya nini hapa? Yaani unajua mtu yule mimi ikabidi tu nimwambie kama hiyo fomu hamna, mimi acha niende nitarudi kesho. Akanambia tulia, kwani unataka kusomea nini? Nikamwambia mimi sana sana napendaga kuangalia movie nini. Kwa kama mna masuala ya kutengeneza filamu sawa, mimi nitatengeneza, nitasomea masomo. Akasema hapa kutengeneza filamu kuna short course, lakini ili ufanye vizuri wewe ungepata ile kozi yenyewe uandishi wa habari, kwa sababu unafundishwa kila kitu. Utafundishwa kamera, sijui utafundishwa nini, yani makorokocho ya kila aina unakutana nayo humo, yani kila kitu unachokijua wewe.
Mimi nikasema basi poa, sio mbaya, nipe hiyo fomu ili mradi tu nipate niondoke, maana unajua nishaboreka, nishachukia vile.
Ili mradi tu upate.
Kwa hiyo kaambia basi sawa. Kwa hiyo nikachukua fomu nikaondoka, lakini nilivyorudisha, maana niliambiwa naweza nikaenda nikajazia nyumbani nilete sijui na picha za passport, maana nilikuwa nimekuja tu na pesa ya fomu. Nilipopiga simu nikaambiwa fomu ni bei fulani, nikaenda nayo. Kwa hiyo niliporudi nyumbani kaenda kujaza kule, ndo kila kitu tena, kushauriana na familia na hivi na hivi, kapiga na hizo picha. Siku ya pili niliporudi nikapokelewa vizuri, ndio pale sasa nikaanza kuona kama vile ile siku ya kwanza makosa tu ya kibinadamu. Inawezekana labda mkuu wa chuo katoka huko kakuta wanafunzi labda badala ya kusoma hivi akakuta mambo mengine hayaelewi.
Kavurugwa.
Kwa hiyo baada ya pale ndo ile siku ya pili ndo nikaanza sasa kuona kama vile napaelewa hivi, ndo nikaona ni sehemu sahihi nibaki sasa niangalie huku, je, huku ambako naona kama vile ndo nataka kwenda, ambako nyumbani wamenishauri wameniambia kwa ulivyo ni hivi, je, ndo kwenyewe au humu nao kwenyewe naingia chaka humu?
Ndio kule kule.
Ehe, kwa ndo ikawa hivyo.
Na siku yako ya kwanza ushafika sasa DSJ uko chuo, siku yako kwanza unaingia darasani kusoma.
Yeah.
Masomo ulionaje? Uliona kama sekondari au ulionaje?
Kusema ukweli, siku ya kwanza naingia kusoma, mimi yale masomo niliyapenda kwa sababu siku ya kwanza tulisoma somo moja. Nakumbuka nilikuwa nakuja kama si tulivyofungua, kulikuwa kuna kama wiki nzima sijui orientation nilikuwa tusoma. Kwa hiyo ile wiki inayofuatia ile watu ndio tukawa wengi wengi, sasa watu wote tumeshakuja sasa ndio tunaingia darasani. Somo la kwanza lilikuwa ni Kiswahili. Nikiangalia Kiswahili mimi ndo lugha ninayoongea, ndo lugha nyumbani nini, alafu nikaenda kukutana na mwalimu mwenyewe. Yaani unajua unakutana na mtu ambaye anafundisha mpaka ile unahisi kama vile huyu kama mbona kama ananikosha fulani hivi. Sio walimu wale uliokutana nao kule, wengine wanafundisha strict, yani darasani haingii, saa nyingine utakuta tu kasomeni chapter fulani library sijui mada gani. Huyu mwalimu alikuwa anaingia darasani anafundisha, yani kama vile ananirudisha fulani kama kule sekondari kule, yani Ehe, anafundisha yani ko poa kabisa hivi kirafiki, hana ile sijui anaingia darasani wanafunzi wengi kaangalia hivi, kia kuja darasani wanafunzi wengi, darasa limejaa, naona sura zimetabasamu sijui na nini, yani anatuvutia, anatuchangamsha.
Kwa jinsi anavyofundisha. Yaani anavutia, anachangamsha.
Kwa hiyo yani nikavutiwa na namna ya ufundishaji wa pale, nikaona inaendana na ile ambayo nimeachana nayo kule sekondari.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale ndio nikawa sasa napenda kwenda kwenye vipindi vya yule mwalimu, lakini akaja mwalimu mwingine, kila mwalimu anakuja na namna yake. Kwa hiyo nikawa mtu unaona kila mbona kama kila anayekuja anakuja na aina yake, lakini aina fulani hivi, yaani ya masomo haya yanapoenda haya kama vile wanakuvutia uje kila siku. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo
Hiyo ndio ilikuwa semester ya kwanza sasa.
ya kwanza hiyo.
Ni changamoto gani kubwa ulikutana nayo semester ya kwanza?
Changamoto kubwa nilokutana nayo semester ya kwanza, aisee, kubwa naweza nikasema ni ile ambayo unajua chuoni mnaenda watu wa kila aina. Kuna huyu maisha yake yapo hivi. Sasa ukizingatia chuo cha private, kile chuo sio cha serikali ambacho nasoma, ni cha private. Kwa hiyo kuna watu wanakuja, huyu maisha yake yako hivi, huyu maisha yake yako hivi. Kwa hiyo mimi nikijiangalia maisha yangu, kwetu tunaendeshwa na nani, tuuze duka ndo tupate sijui pesa ya kula, kufanya nini, kuishi nyumbani. Alafu ukiangalia kuna watu wengine wanakuja wanaletwa na wanashushwa na magari getini. Kwa hiyo yani mtu ukaona changamoto kubwa nilopata ni ile ni kwamba najiona kama vile mbona kama vile mimi hapa sio sehemu yangu, yani kama vile na force maisha yani mimi sehemu yangu, yani watu wa aina yangu mbona kama sio hapa, mbona hapa kama vile watu wa hali ya juu, mimi nitaweza kweli?
Ukiangalia hivyo. Tunaita matawi ya juu.
Ehe, kwa hiyo mtu akajikuta, yani mimi mwenyewe nilijikuta nyumbani saa nyingine nadanganya. Nishai sema nyumbani kwenye nako walijitahidi walisoma soma. Kwa hiyo nilikuwa nadanganya, kwa ananiambia wewe tumepita huko. Mimi nishai kwenda nyumbani nikawaambia ina kulipia 20,000 ili tufanye. Sasa nyumbani huyu mtoto vipi huyu? Assignment tulipia 20,000. Sasa ndio hapo akamwambia hivi wewe unafikiri sisi hatujasoma? Sisi tumesoma.
Na tumefanya sana.
Ehe, tumefanya huko vyuoni. Sisi ilikuwa zamani tunaenda tunasoma mwaka mmoja miaka miwili tupate vyeti tuingie majeshini tukalime mashambani wapi. Kwa hiyo sisi tunajua. Wewe ukituambia hapa sijui assignment inabidi ulipie, uongo. Kinacholipiwa kwanza sasa unajua ile unadanganya, alafu kumbe watu wenyewe unawadanganya wao wanajua.
Wanakupa elimu sasa.
Kwa hiyo wanakukalisha chini wanakwambia sasa hapa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa nikawa najiona nyumbani siwezi kuwadanganya, nikapata pesa japo ya kwenda na mimi ninunue nguo nzuri nifuatane na hawa watu. Mara utasikia weekend hii hebu tutokeni twende sijui tukale sijui kisinia.
Weekend hii sijui tutokeni twendeni beach. Sasa mimi kishangaa kule kwetu mimi nilipotoka hakuna mambo hayo. Yaani ukisikia kisinia labda usiku kinawekwa kisinia chini, wali maharage, mnakaa familia nzima mnakula.
Bichi unakaa Kigamboni,
Bichi unaenda kwa miguu tu unapaona. Tena ukienda sio kwamba unaenda sijui na vyakula, sijui unaenda kufanya nini, yaani unaenda kule na viguo vyako tu, ukifika unabadilisha, unaogelea, ushoga maji yako ya chumvi, unarudi nyumbani, hata kujikuja kunao na nawia nyumbani. Hata zile bichi za kiingilio sisi tulikuwa hatuendi. Sasa nashangaa maisha ya huku mbona kama vile Yaani kama sio watu wangu hao.
yanachanganya.
Kwa hiyo unajua nilipata shida sana semester ya kwanza. Kule ilikuwa ni watu wa kula bata kule nilipotoka mwanzo DIT, lakini wale rafiki zangu ilikuwa kwenye kula bata hivi, saa nyingine utasikia tunaenda sehemu fulani bwana, twende twende, mimi nakulipia twende.
Hivi DIT wanapokea mkopo?
Wanapata mkopo
kwa hiyo wewe ukilipa ada ya wewe kwa ulikuwa upokee mkopo, ina maana ulikuwa Wao wana hela zao za mkopo.
nilikuwa nalipa ada ya kawaida. Wao wana za mkopo. Kwa hiyo wao twende. Unajua tena ikishatoka bumu wanachuo changanyikiwa fulani. Kwa hiyo hebu twende. Ndio ilikuwa yeah. Sasa huku nikija huku hamna, kila mtu pesa yake. Hata unajua tena mtu akiwa na pesa yake hawezi tu moja kwa moja anakuchukua wewe twende hivi na hivi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu jilipie mwenyewe. Akikuona kweli huyu anakuja kila siku, anaweza hata siku akakwambia leo natoa ofa, leo piga kamioso kamoja.
Ndio sasa ile ukienda dukani ukizoea kununua kila siku, kuna siku tu atakukopesha.
Kuna siku atakukopesha.
Hivi ushaikuwa na rafiki katika mwaka wako wa kwanza? Rafiki?
Marafiki nilikuwa nao, sikuwa naye mmoja kwa sababu kilichonitokea kule chuo changu cha nyuma kuja hapa nikasema kuwa na rafiki mmoja kwanza, sijui ile ndo rafiki tumeshibana hivi, uongo. Kwa hiyo nikawa na marafiki kama wengi kama wanne watano hivi, lakini katika sasa wale marafiki ndio ikatokea kuna mmoja ndio ule sasa tukawa tunaelewana. Ye kwao hali yao haikuwa kama ya kwetu, wao kidogo walikuwa wapo vizuri, lakini alikuwa yeye maisha kama yale hajazoea. Mtaa wao ambao wanakaa ni mtaa ambao ule kama yani changanyikeni, watu wapo wa kila aina. Kwa hiyo yule ndio ikatokea tukashibana, lakini wa marafiki wengine nilikuwa nao ile ile yani kama vile Mission Town fulani hivi, yani sio moja kwa moja ile.
Huyo rafiki yako wa kike wa kiume?
Alikuwa ni rafiki wa kiume. Marafiki wa kike bwana, mitego mingi.
Anaitwa nani rafiki yako?
Rafiki yangu huwa anaitwa Salim.
Salim.
Yeah.
Hongera sana. Sasa katika mwaka wako wa kwanza ni mwalimu gani aliwakosha darasani kwenu? Au yani ukasema huyu ndo mwalimu. Unajua katika kila sehemu ambapo tunapata elimu kuna yule mwalimu, mwalimu akiingia darasani.
ndio
Kuna mwalimu akiingia darasani, yes. Mwalimu gani?
Mwalimu kusema kweli ambaye alikuwa alinikosha zaidi kuliko wote mwaka wa kwanza sio mwalimu ambaye alikuwa anaingia darasani kila siku. Ni mwalimu ambaye alikuwa yani yeye anahakikisha masomo yanaenda, kazi zinafanyika hata kama haingii darasani. Na mwenyewe alikuwa anakuambia mimi kuingia darasani kuja kupoteza muda, kwa sababu hapa hivi vitu vyote tunavyosoma hivi vyote mshasoma sekondari, huku tunakuja kuvirudia. Yule mwalimu bwana anaitwa Madam Lilian. Anaitwa Madam Lilian Nyingise. Yule mwalimu yeye anakwambia walimu wengine wote chezeni nao, acheni wakuleeni, lakini mkija kwangu mimi acha niwafundishe maisha. Japokuwa alikuwa strict kwamba kweli yani anawafundisha maisha kweli, lakini yule mwalimu alikuwa ni mkiwa nje ni marafiki. Yani tena marafiki, yani marafiki kweli kweli, yani mnaweza mkapiga story hata mwalimu tunywe soda, basi mnakaa chini mnakunywa soda, vipi? Mimi siku hizi sijui mnaona mambo hivi na hivi. Sijui nakaa huku usafiri shida. Kama usafiri shida kuna njia nyingine, panda gari za hivi vita. Yani mnakaa mnapiga story, yani wenyewe mnaelewana. Lakini mkiingia darasani mkiwa kwenye masomo unaweza ukamkimbia. Sasa yule alikuwa na yani ni mtu fulani kama ana pande mbili, lakini ana pande hiyo hiyo moja. Ni kwamba tu mkiwa kwenye serious yeye anakuwa serious, mkiwa kwenye matani hamna ambaye anamzidi. Yani atakutania, utapewa maneno, utapewa majibu mpaka hivi jibu lilipo duniani
unasema au alipo. Sasa huyo alikuwa mwalimu wa kike.
Yeah.
Tena kwa mwalimu wa kiume.
Mwalimu wa kiume kwa tangu nianze mpaka sasa hivi au bado kwa huo mwaka
wa mwaka wa kwanza, tuseme hata semester ya kwanza.
Semester ya kwanza mwalimu wa kiume. Mwalimu wa kiume, ngoja tu nimpe maua yake mwalimu wangu huyo wa Kiswahili. Ya, anaitwa Mohamed Mwinyimkuu. Yule mwalimu yani Kiswahili ni kama vile anafundisha Kiswahili na Kiingereza. Lugha zote mbili anazifundisha na vizuri tu anazipiga, lakini Kiswahili ni kama vile tunaweza tukasema Yani kama vile kwa yeye ni kamusi. Yani kitu chochote kikihitaji kuhusiana na Kiswahili ukienda kwake, yani lazima akusaidie, na ikitokea umemuuliza kitu ikawa ni kitu kigeni kwake, basi anakwambia nipe muda fulani.
Imeisha.